Sasa tunakuja kwa Alamul Huda Asayid Al-Murtadha Sharif Al-Murtadha atuambie riwaya hii ni je, ni kweli imepokelewa kutoka Ali bin Abi Talib namna hii? Sasa hapa atakaponukulu maneno ya Alamul Huda Al-Murtadha Sharif ndio mtaelewa kwamba je, maneno haya yamenukuliwa vile ama kuna ujanja wa kisiasa uliofanyika. Alamul Huda asema alipokuwa akizungumzia riwaya hii khairu hadhihi al-ummati ba'da nabii Abubakar, asema ala anna hadha al-khabara, lakini juu ya hayo uliyosema kwamba maneno haya yamepokelewa na Imam Ali bin Abi Talib ni kwamba ala anna hadha al-khabara, ni kwamba habari hii kad ruwiya ala khilafi hadha alwajh, imepokewa kinyume na njia hii ulioileta. Wa uridat lahu muqaddimatun, na hiyo njia ambayo kwamba imepokelewa kinyume na hii imeletewa mukaddima wake, usqitat anhu, mukaddima ambao kwamba uliporomoshwa, uliondoshwa, liyatimma alihtijaju bihi, ili watu waweze kutimiza kutolea hujja na riwaya kama hiyo. Wadhaka, na hilo anna Muadh ibn al-Harith, kwamba huyu Muadh ibn al-Harith al-Aftas hadatha, amehadithia an Jafar ibn Abdurrahman al-Balkhi, kutoka kwa Jafar ibn Abdurrahman al-Balkhi, wa kana Uthmaniya, na huyu alikuwa ni Uthmani. Alikuwa Uthmani maana yake ni yufaddilu Uthmana ala amiri al-mu'minin alayhi salam, alikuwa akimfadhilisha Sayyidina Uthman juu ya Sayyidina Ali. Qala, amesema akhbarana Abu Khabbab al-Kalabi, ametupa khababi huyu Abu Khabbab al-Kalabi au al-Kalbi, wa kana aidan Uthmaniyan, huyu pia alikuwa ni Uthmani al-madhhab. Ani Sha'bi, imepokelewa kutoka kwa Ash-Sha'bi. Ash-Sha'bi ndio huyu huyu Amir ibn Shurahbil. Wa ra'yuhu fil inhirafi an ahli albayt alayhim assalamu ma'ruf, na rai zake huyu Ash-Sha'bi Amir ibn Shurahbil katika kupondoka dhidi ya Ahlul Bait zafahamika kwamba alikuwa dhidi ya Ahlul Bait. Kwa hivyo riwaya hii imepokelewa kwa sanadi hiyo. Tunakuja kule kule kwa Sha'bi kwamba riwaya hii madarul hadithi lazima tupite kwa Sha'bi kama vile ilivyokuja kwenye Musnad wa Ahmad, katika Zawaid, katika Mustadrak na katika Sunna. Kutoka kwa Ash-Sha'bi qala, amesema sami'tu Wahab ibn Abi Juhaifa, nimemsikia Wahab ibn Abi Juhaifa. Kwamba riwaya sahihi ni kwamba Ash-Sha'bi hakumsikia Ali. Sehemu zote utakuta Ash-Sha'bi amemsikia Wahab ibn Abi Juhaifa. Wa Amr ibn Shurahbil, nimemsikia Amr ibn Shurahbil. Wa Suwaid ibn Ghafla, nimemsikia Suwaid ibn Ghafla. Wa Abdurrahman al-Hamadani, nimemsikia pia huyo Abdurrahman al-Hamdani. Wa Aba Ja'far al-Ashja'i, nimemsikia pia huyo Abu Ja'far al-Ashja'i. Kullahum, nimewasikia hao wote niliowataja. Yaquluna, wanasema sami'na Aliyan, tulimsikia Ali alayhi salam ala al-minbar, juu ya mimbar, yaqulu, asema ma hadha al-kadhibu alladhi yaqulun, ni urongo gani huu wanausema? Wameupata wapi huu urongo ambao kwamba wanausema kwamba ala inna khaira hadhihi al-ummati ba'da nabii Abubakar wa Umar, ati kwamba zindukeni na fahamuni kwamba mbora umma huu baada ya mtume na Abubakar na Umar. Imamu Ali ajiuliza, huu urongo mmeupata wapi? Sasa si ndio kule mwanzo wa kikao nimwambia bwana tuwe na subra, lazima tufahamu kwamba ni yapi maneno sahihi yaliyonukuliwa kutoka kwa nani, kutoka kwa imamu. Sasa mshaelewa maneno sahihi yaliyonukuliwa kutoka kwa imamu. Jamaa wameondosha huu mukaddima, wakaondosha maneno haya ma hadha alkadhibu alladhi yaqulun, wakarukia hii ala inna khaira hadhihi ummati ba'da nabii Abubakar. Nadhani na swala hili lafahamika. Utakuta katika riwaya za hadithi wakitaka kuficha kitu tasikia qala Rasulullah fadakhala fulan wa qala fulan kadha wa kadha qila qala kama ile riwaya ambayo kama tulinukuu kutoka Bukhari, alafu tukija kwa Musnad Ahmad ibn Hanbal imewekwa wazi. Kwa hivyo jamaa wameondosha huu mukaddima kama alivyosema Alamul Huda, kisha wakarukia maneno haya tu ili watolee ushahidi wa maneno haya, kwa sababu wajua wakieleza huu mukaddima tayari utaharibu istidlali yao. Kwa hivyo ikiwa hawa wote ambao kwamba waliotajwa hapa na Alamul Huda na ni wengi katika hao ni watu ambao kwamba walikuwa wako kinyume na Ahlul Bait, wote wameutaja mukaddima huu kwamba Imam Ali alisema ma hadha alkadhibu alladhi yaqulun ala inna khaira hadhihi al-ummati, kwa sababu walikuwa wanajua wakiutaja mukaddima huu itakuwa hii riwaya iko dhidi yao, haiko pamoja nao. Kwa hivyo hayo utakuta katika Shafi ya Alamul Huda mujallad wa 3 sahifa ya 113.
Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo sasa mshaelewa maneno halisi ambayo kwamba iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunarudi pale pale kwamba mimi binafsi madhhabu yangu ni kwamba Ali ibn Abi Talib ndio afdalul umma, hasa ukizingatia hadithu mathalan hadithu al-Ghadir, ukizingatia hadithu al-Manzila, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, ukizingatia hadithu Tair, na hadithu Tair ndio kwamba yaweka wazi kabisa hadithu Tair ambayo kwamba yapokelewa an Abdullah ibn Anas, an Abdullah ibn Anas ibn Malik an Anas qal, amesema Anas bin Malik, uhudia ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajalun mashwiyun, Mtume alipewa zawadi ya ndege ambayo kwamba aliochomwa. Faqala, akasema Allahumma atini bi ahabbi khalqika ilaik, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniletee kiumbe ambacho kwamba chapendekeza zaidi kwako wewe, yaakul mai, ambacho kwamba kitakula pamoja na mimi. Fajaa Aliyun faakala mahu, akaja Imamu Ali akala na Mtume. Sanadi hii tena iko ala sharti Muslim. Sanadi hii ambayo kwamba al-Imam Al-Hafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari amesema maneno mazito sana kuhusu hadithi hii. Asema wa ba'du fa in lam yakun hadithu at-tayri sahihan fala yasihu fi dunya hadithun albatta wala yaqa'u tawaturun bi khabarin bil marra. Al-Hafidh Ahmad Al-Ghumari asema ikiwa hadithu at-tayri hii si sahihi, basi asema hakuna hadithi sahihi kabisa duniani wala hakuna hadithi mutawatir duniani. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, tushaelewa uhalisia wa maneno haya ambayo kwamba waseme yameelewa, yamepokelewa kutoka kwa Imam Ali ibn Abi Talib. Jamaa wamekata maneno haya ili wapate kutolea nini? Ili wapate kutolea ushahidi, lakini uhalisia kwamba maneno haya ukiyanukulu kwa ukamilifu kabisa kutoka kwa Imam Ali ibn Abi Talib utakuta ya kwamba yako dhidi yao. Kwa hivyo tukamwambia Abu Almani, hapa hata shilingi 10 upati, kwa sababu hakuna kitu ambacho kwamba ulichokijibu. Hakuna kitu ambacho kwamba ulichokijibu, na ubaranganya wako tumeueleza, na udanganyifu wako na uongo wako tumeueleza. Kwa sababu yani ingekuwa wewe ni mtu mwadilifu au ingekuwa ni msomi, ungeeleza kwamba swala hili lakini la kumfadhilisha Imam Ali ni swala ambalo kwamba lina ikhtilafu baina masahaba. Masahaba wengine walikuwa na rai hiyo, wengine, lakini ukasema ahlul ilm wamefikiana tena na kuharif tafsiri kabisa. Kadhab, khabith. Kwa hivyo tukusubiri kwanza uje utuletee ushahidi kwamba sisi tulisema Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar walirtadi radhiallahu ta'ala anhuma ardhahuma. Tuletee ushahidi ambao kwamba uko nao. Huna, wewe ni fasik, hukubaliki, hufai kuchukuliwa elimu kwako. Suala la pili, bado twataka njia za masahaba 10, njia 10 kutoka kwa masahaba tofauti tofauti ambao kwamba waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wamesema maneno yale kama Ibn Taymiyyah alivyosema. Ukisema hivyo milioni 10 unazo. Huna kula buyu. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.